Sana. Si tuna mengi James, kisogelee kizungumzio tu tupige story. Kwanza habari za Chauma.
Habari za Chauma salama, dada Kisa, nimefurahi pia kujumuika na ninyi asubuhi ya leo. Ya kama ulivyosema kweli, toka nimejiunga na chama hiki, hiki ndio chombo cha kwanza ambacho ninafanya nacho interview.
Kwa utasema yote leo kumbe.
Ya tutasema yanopaswa kusemwa.
Ambayo ni yote, yanayopaswa kusema yote.
Sawa.
Nini kimekufanya uwe Chauma?
Ni mwenendo wa hali ya siasa ndani ya chama changu cha zamani Chadema, kwa sababu moja kati ya kazi ya chama cha siasa, kazi kubwa kabisa ya msingi ni kutafuta madaraka, kushika dola. Sasa chama kinapoondoka kwenye hiyo misingi na kugeuka kuwa chama cha harakati, kwa mwanasiasa yoyote makini huwezi kubaki kuwa sehemu ya hiyo taasisi, kwa sababu madaraka yanatafutwa. Yanatafutwa sio kwa kutafuta excuse. Maana kumekuwa na excuse nyingi ambazo zinatolewa, watu hawezi kwenda kwenye uchaguzi tukaruhusu watu wetu wafe. Kama CCM wenyewe wanaweza kufanyiana haya wanaofanyiana, ingekuwaje kama sisi kama chama tungeruhusu kushiriki uchaguzi? Ukweli ni kwamba waliotengeneza huu mkakati, mpango wa kukiondoa chama kwenye uchaguzi, wamefanikiwa pia kupitia social media kuwadaa watu na umma kwamba tungeenda kwenye uchaguzi, kuna watu watakufa, kuna watu wataumizwa. Haya ni mambo ya kawaida. Hata kama watu wasipoenda kwenye uchaguzi, watu wanaumia, watu wanakufa kila siku endao kwa Mungu. Kuna watu wapata ajali za pikipiki, kuna watu wapata ajali za magari. Kwa hiyo kukimbia uchaguzi kwa kisingizio kwamba eti kuna mtu atakufa ni sababu mfu tu ambayo haina mashiko yote ya mtu mwenye akili timamu.
Kwa hiyo umeenda Chauma kwa sababu unataka madaraka.
Lengo kubwa la kutaka madaraka, unajua si kwamba mtu unataka madaraka, lakini kikubwa sana ambacho kinamsukuma mtu, unajua kila mtu ana ndoto yake, anataka kuwa nani kwenye maisha. Kwa mfano kama wewe hivi hapa uko studio, we ni eneo lako la kujidai. Sasa sisi wengine tunatafuta platform za kuwasemea watu, za kusemea wananchi. Na ni wajibu ambao tumeuanza muda mrefu kidogo. Mimi nilijiunga na Chadema mwaka 2005. Ni muda mrefu kidogo. Kwa hiyo kipindi chote hicho ambacho nimekuwa huko ni kwa sababu nilikuwa najua hiki chama ni platform ya kutafuta majukwaa sahihi ya kuwasemea wananchi. Na unajua sasa kwa sheria za nchi yetu, ili uwe diwani, ili uwe mbunge, ili uwe rais, ni lazima uwe kwenye chama cha siasa. Nchi yetu sisi hatuna mgombea binafsi, kwamba ungeweza kugombea wewe, yani ukaja tu kama watu wanakubalika ukaeleza sera zako wakakuchagua. Ni lazima uwe kwenye umbrella ya chama cha siasa. Sasa Chadema ilijengwa kwenye misingi ambayo ni kwa ajili ya kuja kuitoa dola. Ndio maana toka kuanzishwa kwake na viongozi ambao wameshakiongoza chama hiki, kuanzia muasisi wake Mheshimiwa Edwin Mtei, akafata mwenyekiti Bob Makani, na kisha baadaye akafata Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye kwa kweli kwa kipindi cha uongozi wake ndani ya chama alikitransform sana chama kwa kiwango kikubwa, na akapambana sana pia kuleta watu wenye uzoefu mbalimbali, taaluma mbalimbali. Akaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam akampata Profesa Baregu, Profesa Safari, kina Profesa Kitila Mkumbo na wengine kina Dr. Mashinji ambao kwa kweli walikuja na waliongeza tija kwenye chama chetu.
Kwenye chama.
Lakini akaja, kama unafahamu, akaja waziri mkuu mstaafu wa nchi, tena wawili sio mmoja. Akaja mzee Edward Lowassa na akaja mzee Frederick Sumaye.
Sumaye.
Kwa hiyo ni chama ambacho kilikuwa kimejipanga kutwaa dola, kuongoza serikali, ndio mpango.
Ndio mpango ulikuwa huo.
Yes. Kwa sasa chama, je, ukiangalia unaiona hiyo nia, unaiona hiyo dhamira bado ipo? Je, viongozi wetu ambao wamechukua kijiti sasa, kwa sababu katika mambo ambayo kama Chadema ninaweza kusema labda walikosea ama pengine wako sahihi, hakuna kitu kibaya kama viongozi kuruhusu muasisi wa chama kushambuliwa na kutukanwa kwenye mitandao.
Wale wamaanisha Mbowe.
Freeman ametukanwa sana kwenye mitandao. Na nyie kama mnapita kwenye mitandao mnaona anatukanwa kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na anatukanwa na vijana wa Chadema au Gen Z, watoto ambao wameingia kwenye hiki chama hata wakijui kimetoka wapi, kinaelekea wapi. Wamepewa tu adidu za rejea, wao ni kushambulia, ni kutukana. Hebu niambie, mtu ambaye mnamtukana kuanzia asubuhi mpaka jioni, yeye amenyamaza kimya na anatukanwa kwenye magrupu ya chama ambako huko makamu mwenyekiti yupo kwa maana ya John Heche, aliyekuwa katibu mkuu John Mnyika yupo na baadhi ya viongozi wengine waandamizi wa chama wapo. Freeman anatukanwa kule na vijana, lakini wenyewe wamekaa kule wanasoma, wamenyamaza kimya.
Mwenyewe ilikuwa inamuumiza Mbowe mwenyewe ilikuwa inamuumiza vile kutukana.
Normally hata kama akisema haimuumizi, lakini hakuna mtu anayependa kutukanwa wala kuvunjiwa wala kuondolewa heshima yake. Yeah.
Basi James, hapo umemzungumza Mbowe na umenikumbusha mengi kidogo. Jana ndo umetambulishwa rasmi. Amesema nini? Uliomba pengine ushauri kwamba mimi naona sasa uelekeo wangu wa siasa niende huku. Ulivyozungumza naye kuhusu malengo yako ya kisiasa kwamba naelekea Chauma, amesema nini?
Kwanza sijamwambia kama anaelekea Chauma kwa sababu nilikuwa nafikiria pia ni haki yangu. Unajua mimi tayari ni mtu mzima sasa.
Najua.
Kwa hiyo napima huu mtumbwi nilionao unanifikisha safari salama au mtumbwi umeshatoboka? Nikagundua kwamba mtumbwi umetoboka, lakini bado watu wana matumaini kwamba utawafikisha ng'ambo. Nikaona basi na mimi nisiwe mmoja kati ya kuzama na ule mtumbwi, kwa mimi nikajiondoa. Na kwake sidhani kama litakuwa ni jambo litakuwa limemshangaza sana, kwa sababu mpaka tunavyozungumza leo hajawahi kuondoka Chadema, hajawahi kusema chochote. Kwa hiyo yeye ni mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na mimi nimefanya uamuzi wangu wa kuondoka kwa sababu pia nina future yangu kisiasa, lazima niione inaendelea ama ndo inazama hapa.
Kabisa. Amekupongeza labda, hongera, ndo siasa, kwa sababu yeye ni mkongwe kwenye siasa, mambo haya ameyaona sana, wameshaama mawaziri wakuu na ni vitu vya kawaida. Amekupongeza labda, kijana wangu safi.
Sijazungumza naye yani toka jana nilivyomaliza interview na leo niko hapa bado sijazungumza naye. Lakini kama tukirudi kwenye historia kidogo, wakati wameasisi chama hiki cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, uchaguzi wa kwanza ulifanyika mwaka 1995. Wakati huo babu kwa maana ya baba yake na Mheshimiwa Mbowe alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi akitokea chama cha TANU kilivyo transform kuja CCM, bado babu alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini baadaye mtoto wake ambaye ni Freeman Mbowe sasa akaingia kwenye siasa za mageuzi, na bado hiyo haikuwahi kuwa shida, kwa sababu at the end of the day katika maisha haya mtu unachagua mahali ambapo ama jukwaa ambalo unaona ni sahihi kufanikisha ndoto zako na wale ambao unatamani kuwa sauti yao. Sasa mimi ungeniuliza leo nina furaha ama ningekuwa na amani gani kuendelea kubaki miongoni mwa chama ambacho kinamtukana mzazi full time, yani watu ambao wengine unajua wengine ni vijana ambao tumekuwa nao tunaheshimiana, ni marafiki.
Kwa hiyo James, kwa lugha chache, kwa maneno machache, umeondoka Chadema kwa sababu vijana wapo, vijana wanamtukana Freeman Aikaeli Mbowe.
Hiyo nayo ni moja kati ya sababu, lakini sababu kubwa kuliko yote, I don't see any future in Chadema. Na ni kwa nini nasema hivyo? Chama cha siasa kisa hakijengwi kwa kufanya interview kwenye redio mbalimbali. Chama cha siasa hakijengwi kwa kufanya interview kwenye television. Chama cha siasa kinajengwa kwenye grounds. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanabeza sana mchango wa watu wengine kama kina Kigaila na viongozi wengine. Ni kweli hawajawahi kuwa wabunge, nakiri, lakini wamefanya kazi kubwa, na hao ndio wamewafanikisha nyinyi ambao mlienda huko mbele mkaonekana, kazi ambayo wameifanya kwenye ground. Huwezi kudharau mchango wao. Mimi hapa naye tunazungumza kisa, kuna watu wako nyuma huko production, kuna watu wahakikisha sauti inakwenda, unaelewa?
Ipo ndio.
Hawaonekani hapa. Kwa hiyo huwezi kudharau mchango wa watu wa namna hiyo Kwenye taasisi hata kidogo. Na mkajiona tayari, kwa sababu hii taasisi at the end of the day mmeipokea ikiwa imeshajengwa. Ni kazi yenu sasa kuiendeleza kutoka hapo ilipo kwenda mbele, ama aidha mambo mawili, kuiendeleza ama kuibomoa. Na huo uwezo hauko kwa mstaafu. Huo uwezo wa kukiendeleza chama ama kukibomoa uko kwa viongozi walioko madarakani sasa hivi.